Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: inna asdaq al-hadith kitabullah wa khayra al-hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumi fi ad-darain, amin. Tuendelea na darasa ya kitabu cha Riyadhus Salihin. Tuko katika kitabu Da'awati, chuo cha dua, na babu karamati al-awliyai wa fadlihim, na mlango wa karama za mawali na fadhila zao. Wa an Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhuma, hadithi kutokana na Bwana Jabir al-Ansari, Mwenyezi Mungu amwilie radhi na babake. Qal, amesema lamma hadarat Uhud, zama ilipohudhuria, yani ile siku ya Uhud ile vita vyake, maana waqa'atuha, ilipohudhuria vile vita vya Uhud, ndio faili hiyo ya hadarat. Ndio kwa mtu amekosea akasema lamma hadartu fi Uhud, lamma hadarat, unafahamu Uhud, zama ilipokuwa imehudhuria vile vita vya Uhud, sawa. Daani abi min al-layl, babangu aliniita mimi usiku, ai fihi, ndani usiku, au fi baadhi, au baadhi ya usiku. Faqala, akasema ma urani, anasema mimi sijidhani mimi, ma urani, sijidhani mimi illa maqtulan fi awwali ma yuqtalu min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam. Anasema mimi sidhani ila kwamba nitakuwa ni mwenye kuuliwa katika wale watakaouawa, ila mwenye kuuliwa mimi mwanzo tena wa mwanzo katika wale watakaouawa katika wale masahaba wa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Yashaona mwenyewe tuko katika makarama. Kwa hivyo hiyo karama ya kwanza hiyo kwanza, alafu tutakuja kusikiliza imekuwaje haya mambo, ndivyo nilivyosema au vipi? Umefahamu? Anasema faqala, akasema babake Bwana Abdullah radhiallahu anhu, ma urani, sijidhani mimi, ai adhunnuni, sijidhani mimi illa maktula, isipokuwa mimi ni mwenye kuuawa, fi awali, katika mwanzo, ma yuktalu, wala atakuuawa min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, katika wale masahaba wa Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam ridwanullahi alaihim. Wa inni, na hakika yangu mimi, la atruku ba'di, siwachi baada yangu, a'azza, aliye mtukufu mno, alayya, kwangu mimi, minka, kushinda wewe mwanangu Jabiri. Umefahamu? Ghaira nafsi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yani sioni siwachi baada yangu mimi aliye mtukufu zaidi kwangu mimi kushinda wewe mwanangu Jabir wewe, ghaira nafsi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa nafsi ya Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana anamwambia mwanawe kwamba sioni kwamba naiacha nafsi iliyokuwa tukufu zaidi kuliko Mtume sallam, kuliko wewe. Nafsi iliyokuwa tukufu kuliko wewe, isipokuwa ni Mtume Mwenyezi Mungu, huyo ndio mtukufu kwangu, kisha ndio nakuona wewe mwanangu. Wa inna alayya dainan, hakika mimi na deni. Kama hali za maswahaba. Anasema wa inna alayya dainan, hakika mimi juu yangu kuna deni. Tanwini, tanwini fi li ta'dhim, hii tanwini hii ya dainan hii ya ta'dhim, kama jaa ma yadullu alayhi, kama ilivyokuja inavyojulisha. Faqdi, basi lipa, Wastausi bi ikhwatika khaira, wastausi bi ikhwatika bi akhwatika khaira. Te hiyo nuni na te alafu alifu ipo hakuna? Ipo alifu. Wastausi bi akhawatika khairan, basi taka kuwahusia ndugu zako khairi. Wastausi bi akhawatika khaira, taka kuwahusia ndugu zako khairi. Fa asbahna, anasema basi tukapambukiwa. Nunuhu liya umma anwaihi, hii anasema nunuhu liya umma anwaihi, liya umma anwaa min kulli ma fihi badh hadi aliyo wakafu ala. Hii nunu hiyo wapi? Haya, nasema fakana awwal, afasema fa asbahna, tukapambaukiwa, ay dakhalna fi sabahi, tukaingia ndani ya asubuhi, yani asubuhi ukaja. Fakana awwala qatilin kutila, yeye ndio akawa ndio mwanzo katika vita vya Uhud aliuawa ni babake Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiallahu anhu. Fakana awwala qatilin, kama alivyosema kule mwenyewe, ma urani illa maktulan fi awwali ma yuqtalu, basi akawa vile vile kama alivyosema. Fakana awwala qatilin, akawa ndio mwanzo katika waliouawa. Kutila, aliuawa. Wadafana, anasema wadafantu, nikamzika. Anasema bin nasbi awwala qatil bin nasbi khabaru kana, hii ni habari ya kana, wa huwa la yukhalifu dhannahu, la yukhalifu dhannahu annahu fi awwali ma yuqtalu, na hii hakukhalifu ile dhanna yake aliyokuwa kidhania mwenyewe katika mwanzo, anna al-awwala min jumlati ma fi al-awwal. Haya, man qutila fi mahali sifa liqatili, anasema wadafantu mahu akhara, nikamzika babangu pamoja na yeye, akhara, na mtu mwingine. Wadafantu maahu, nikamzika pamoja na babangu na yeye, maana pamoja na yeye, akharu, mtu mwingine, fi kabrihi, katika kaburi lake. Kwa sababu gani? Liktidai lhali dhalika bikathrati alqatla, kwa sababu hali imepelekea ifanywe vile, kwa sababu waliouawa walikuwa wengi katika vita vya Uhud. Kama tuliwahi kusikia hizi tarehe ya vita vya Uhud, palitokea matatizo, wakakhalifu amri ya Mtume sana sana, wale kwa juu ya jabali, ndio ikapelekea kwa sababu kumkhalifu Mtume sana kuuawa wale waliobakia pale kidogo, na pia kupata kushambuliwa Waislamu kwa sababu kuhalifu tu ile amri ya Mtume sana. Sasa sema liktidai hali, kupelekea au kuhukumia hali dhalika hilo, likathrati alqatla, kwa sababu ya wengi wale waliouawa. Wama laqiyahu alqawm min alqarh, na ya kile kilichowapata watu walichokutana na watu min alqarh, kutokana na majeraha yani. Thumma anaendelea kusema Jabir radhiallahu anhu, thumma lam tatib nafsi, kisha haikutengea nafsi yangu, yani nafsi yangu haikuwa na raha, haikufurahika. Mfahamu? Thumma lam tatib nafsi, kisha haikuwa na furaha, haikutengea nafsi yangu, an atrukahu maa akhara, kwamba nimwache mamangu nimemzika pamoja na mtu mwingine ndani ya kaburi moja. Sawa? Anasema fastakhrajtuhu, basi nikamtoa. Kenda kamtoa bwana.
Anasema nini? La'allahu, huenda huyu Jabir ijtahada, amejitahidi, faraa tajwiza fathi alqabri qabla indirasi almayiti, mfahamu eh? Kama jitihada yake kaona kwamba inajuzu, kapitisha inajuzu kufungua kabri kabla pengine ile maiti haijabadilika hali na kuoza. Wa inda ashabina, na katika ashabu Shafi anasema la yajuzu fathu qabri qabla ghalabati dhanni bindirasi man fihi, haijuzu kuifungua kabri kabla kuwa na dhana kwamba inapelekea hapa sasa hivi maiti huyu tukifungua hayupo tena, kishaoza kisha nini kila kitu, haijuzu hiyo. Man fi wa dhahabi atharu, na kuondoka athari yake yule maiti, haijuzu hivyo. Isipokuwa kule mwanzo ukisoma ndani ya Safina, yumbashu almayitu bi arba'i ashya, maiti anafukuliwa kwa mambo moja katika mambo manne, ikiwa kazikwa kuelekezwa kibla, kwa kazikwa hakuoshwa, sio kwa kazikwa ana mali japo kidogo, kwa kazikwa hakunini, kuna mambo manne.
Na mtoto alo hai, mtoto alikuwa
Marhaba, ikiwa kuna mtoto tumboni na kuna tarajio mtoto yule atakuwa kwa hai, kazikwa yule mwanamke yule. Haya, kwa hiyo anasema basi fastakhrajtuhu, nikamtoa baada sitati ashhurin, baada ya miezi 6 kupita toka siku alozikwa. Faidha huwa, pindi nimuone huyu babangu, yani bwana Abdullahi, kayaumi wada'atuhu, kama siku ambayo mimi nimemweka, ghaira hunayata udhnihi, ndio hapa kuna ghaira udhunihi, sio huku imeandikwa ghaira hunaya udhunihi, wa fi lafdhin faj'altuhu fi qabrin ala hidatin.
Naam.
Hii ndio naiona huko kwenye kitabu hichi hunaya nini hunaya hata huko hajafasiri. Ghaira hunaya udhuni ay shay'an yasira, kitu kidogo tu, maana hunaya kitu kidogo. Wa tasghiru hinna fasaghuruhu likauni atharan yasira, athari ndogo tu. Naam, anasema basi faidha huwa kayaumi wada'tu, pindi nimeona kama siku nilomweka, ghaira hunayati udhni, isipokuwa kijipande kidogo cha sikio chake kile ambacho ndio alipomzika toka mwanzo vile vile. Faja'altu, basi nikamjalia make kumweka fi qabrin, ndani ya kaburi, ala hidatin, yani peke yake basi, ala hidati peke yake, kumtoa asiwe na mwenzio ndani ya kaburi. Rawahu al-Bukhari, hadithi ikapokea Imam Bukhari. Anasema fa innaha lam tabqa waqtu wad'ihi, hicho kipande cha sikio kilikuwa hakijabakia wakati kumweka kwake kaburini. Wa fi karamatun ukhra, na hii pia ni karama nyingine, kamkuta yuko vile vile. Kwanza amekufa kama alivyokuwa alivyodhania mwenyewe katika ule wa mwanzo, imekuwa vile vile. Kisha huyu mwanawe bwana Jabir kwenda kumfukua ili amzike peke yake, kamkuta yuko vile vile kama siku alomweka kaburini. Hiyo ni karama nyingine. Upo bwana? Na sinzia sinzia, umechoka kidogo. Faja'altu fi qabri ala hidatin, kamweka katika kaburi peke yake. Ay munfaridan ala hidati min sahibi. Rawa al-Bukhari, hadithi kapokea Imam Bukhari. Faida hadithi hii fihi al-irshad ila birri al-awladi bil abai hususan baada al-wafa. Hadithi hii inaongoza, inatoa irshadi, miongozo ila birri al-auladi bil abai, kwamba watoto kuwafanyia zema, kuwafanyia wema wale mababa, Fahamu eh? Hususan baada alwafa, hasa hasa baada wakifa hawa wazee, watoto watekeleze kuwafanyia wema wazee wao eh? Walisti'anatu ala dhalika, na kutaka msaada juu hilo, biikhbarihim, kwa kutolea habari kwao, bimakanatihim min alqalbi kutokana na zile hali zao, daraja zao zilizokuwa nazo kutoka moyoni. Atolee habari bwana, kama hivi mtu katoa habari huyu Jabir, namkuta babangu hivi hivi, na babangu mwanzo kasema hivi hivi hivi, unafahamu eh? Hakuna kuficha ficha, toa habari kama hizo, watu wajue, watakujua hali ya ule mzee. Kwani hali nzuri kama hizo zinatakiwa watu wazijue, wazipate, wajue ndio kumbe huyu ni mtu mkubwa. Mfahamu eh? Wazidi kumheshimu kwenye kaburi lake, na pia waheshimu na ile manakibi yake, kwamba kumbe tulikuwa tuko na mtu mkubwa sisi. Hizo ndio athari ambazo zinapelekea kuwe kuna Uislamu na kuwe kuna adabu ndani ya Uislamu na heshima, na kwamba na sisi tunataka kuiga nyendo za watu kama hao, ndio faida yake. Sio kwamba labda ikitajwa tu Mama Karama basi ndio ametajwa tu. Ndio kwamba kumbe watu wengine wakisema hivi anakuwa hivi. Kama alivyosema, kumbe kwa hivyo mtoto atachukua hadhari akiwa na mzee wake. Sio lazima mpaka maswahaba. Mfahamu eh? Mzee pengine akikaa kwa nia nzuri na watoto wake, Mwenyezi Mungu anaweza akampa karama kama hizo. Maana mkakaa vizuri na wanawe mzazi, sasa akasema maneno ya kasibu vile vile alivyosema, mtoto akasema babangu aliniambia hivi bwana, na naona imekuwa hivi, kisha akaniambia hivi, naona imekuwa vile vile. Kwa hivyo ambayo yote katika mazingatio. Wafina ndani hadithi hii quwwatu imani Abdullahi, kuwa ya nguvu ya imani alikuwa nayo babake Jabir ibn Abdullahi radhiallahu anhuma, almadhkur, huyu aliotajwa, listithnaihi nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ya kumvua mtume sallam, mimman jaala waladahu azza alayhi minhum, kwa kile ambacho amemjalia mtoto wake kwamba kumfanya mtume ni mtukufu zaidi kuliko mwanawe, kumfanya mtume ni mtukufu zaidi kuliko mwanawe na kuliko wote, kuliko na yeye mwenyewe. Wafihi, na ndani hii hadithi, karamatuhu, karama zake bwana huyu bwana Abdullah radhiallahu anhu, biuqui al-amri ala ma dhanna, kutokea jambo vile vile kama alivyodhania. Sasa mimi nadhania mimi ni katika atakaouawa mwanzo katika vita vya Uhud. Sasa ikishakuwa dhania mimi sasa silikuwa kama mtu ana unafiki anasema siendi vitani, mbona imeniingia nafsi yangu inaona kama ndio nitakaouliwa mwanzo. Sasa ni hepe mimi siendi vitani, ili nisalimike nisiuawe nisife. Na lakini moyo wake ukaa pale pale, mimi ndio nitakaouawa mwanzo, basi mimi nakwenda sasa. Natoa taarifa, anamwambia mwanae, mimi nadhania ni katika watakaouawa mwanzo, lakini naona sina mimi katika ninachokiwacha, ila kuwa mtukufu zaidi kwangu mimi, aliyekuwa mtukufu kuliko wewe mwanangu, kuliko mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Kaonesha ile nafsi yake namna mapenzi aliyokuwa nayo na mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Na mtu akiwa mkweli ndio Mwenyezi Mungu anadhihirisha ule ukweli wake. Ikiwa uongo pia na uongo pia utadhihiri. Alisema uongo huyu ndio kunini. Wafi na ndani hadithi karamatu biuqul amri ala ma dhanna, kutuka ile jambo kama alivyodhania mwenyewe bwana Abdullah radhiallahu anhu. Wa karamatu, na hii karama yake, bikauni al-ardhi lam tubli jasadahu, lam tubli jasadahu, kwamba ardhi haijaozesha mwili wake, ardhi haijaozesha mwili wake. Hii karama hii bwana, miezi 6 na ardhi ile bara Arabu ile inasemekana ile ni Madina ile. Uhud itakuwa kama kazi kwa Uhud pale. Ala kula hali, wakati wa fikri tulikuwa tumesoma Saudia, maiti inaoza muda mfupi sana, joto lake lilikuwa kali, inaoza sijui miezi 6 sijui miezi 4, sawa, katika darasa kwa tunasoma mara moja maiti inaoza ardhini. Sasa hii ni karama tu, Mwenyezi Mungu ahifadhi mwili wake usioze. Fahamu eh? Kumbe kuna watu waliokuwa hawa kama ndo mawalia na shahidi, huyu ni shahidi sio haozi, kama alivyosema Mwenyezi Mungu anasema waljismu yabla khaira ajmi dhanabi Wama shahidun baliya wala nabi, waljismu yabla ghaira ajbi dhanabi, mwili ni wenye kuoza isipokuwa kifupa ndubu cha kiunoni, diski ile inaitwa kifupa ndubu kile akiozi kile, ndio pale ambapo mtu akifufuliwa panaanza kumea pale ule mwili wake ule mpaka anakuwa tena binadamu kamili. Basi kile akiozi. Alafu akasema mashahida mbali yao wala nabii, wala kwa shahidi mwenye kuoza wala nabii, hawa hawaozi. Alafu tumesoma hapa darasa, kuna wengine hawaozi, mahufadhi Qur'ani, maulama alamilina, hawaozi. Ulama mawali, watu wakubwa hao bwana. Sasa huyu ni shahidi kwa sababu sawa, shahidi alafu pia ni wali, yote ni makarama. Karama hawi nazo mtu alikuwa si wali, karama ni wali. Ndio anaposema Mwenyezi Mungu wal awliya dhawu karama rutab. Mtu si wali hawezi kuwa na karama. Miujiza anakuwa na mtu alikuwa ni mtume, alikuwa si mtume hawezi kuwa na miujiza. Wa karamatuhu pia bikauni al-ardi lam tubli jasadahu ma'a lubsihi fiha, ardhi haijaozesha mwili wake pamoja na kukaa kwake ndani ya ardhi. Wadhahiri, na ilikuwa dhahiri, anna dhalika limakani shahada, yote ilikuwa dhahiri iliyofanya mwili usioze kwa sababu ile ushahidi, kafa shahidi huyu, fahamu, ndio kufanya mwili wake usioze. Wa fina, ndani hadithi hii fadhilatu li Jabir radhiallahu anhu, fadhila zake huyu mtoto huyu Jabir, mtoto huyu bwana radhiallahu anhuma, liamalihi, kwa kutumia ule kufanya kazi kwake, biwasiyati abihi, kutekeleza wasia baba yake, baada ya mauti, baada ya kufa kwake, fi qada'i dainihi, katika kulipa deni lake, kama jaa dhalika sariha min sahihi, kama ilivyokuja kwa wazi kabisa katika hadithi iliyo sahihi. Radhiallahu anhu, katekeleza ule wasia babake bwana, kamlipia deni lake, kila kitu kakisha kamfanyia babake. Na hii ndio katika biri, kumfanyia mzazi kila alichokuambia umfanyie baada ya kufa kwake, na ukakitekeleza, umemfanyia, na hususan deni, akalitekeleza, kamvua pakubwa. Tumesoma nyuma hadithi kule, hawa mashahidi wana fadhila kubwa, lakini kama na deni bado kafungika. Shahidi mtu ambaye ni mkubwa na daraja kubwa, kama tunasikia ardhi haijala mwili wake, lakini lao angekuwa na deni angekuwa na mashakili kwenye kaburi lake, lakini Mwenyezi Mungu kamvua, kamjalia. Basi na sisi Mwenyezi Mungu atuvue, atufishe ile kwa tuna madeni, nazi anaihifadhi mili yetu, ahifadhi mili yetu kaburini, kwani atakalo Mwenyezi Mungu huwa. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Hiyo ndio faida ya hadithi hii. Tayeb. Wa an Anas radiyallahu anhu, hadithi kutoka bwana Anas, Mwenyezi Mungu amwilie radhi bwana huyu. Huyu bwana ana rajulaini, hakika watu wawili makarama mengine, min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, katika masahaba wa mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam. Naam. Jamaa kharaja, wametoka min indi nabii sallallahu alaihi wasallam, wametoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, fi lailatin mudhlimatin, katika usiku uliokuwa na kiza. Walikuwa kwa bwana mtume hawa mabwana radhiallahu anhuma, wakatoka pale kwa mtume sallam katika usiku uliokuwa na kiza. Naam. Wama huma mithlu almisbahaini, na walikuwa pamoja na wao walikuwa na nini? Taa mbili. Mithlu almisbahaini, mfano wa taa mbili, baina aidihima, baina mikono yao, kwenye mikono yao wametoka na kila mmoja kama kashika taa, mfahamu eh?
Muujizatuhu muujizatan lahu sallam wa karamatun lahuma, hii ni miujiza kutoka kwa Mtume sallam na miujiza na ndio karama kutoka kwao. Sio kama kulikuwa kuna taa pale, shikeni hizi taa zikuongozeni huko njiani kwenye kiza mnapokwenda na safari yenu. Hapakuwa na habari hiyo. Tumefahamiana eh? Ehe. Wama huma, pamoja na wao, mithlu almisbahain, mfano kama taa mbili, baina aidihima, ziko mikononi mwao. Yote nini hiyo? Muujizatun lahu, muujizatan lahu sasa, ni muujiza kwa Mtume sallam, wa karamatan lahuma, na ni karama kwa wao wale mabwana wawili eh. Falamma iftaraqa, zama jamaa alipokuwa ametoka kwa Mtume, sasa wamekwenda njiani, sasa wamefarikiana, kila mmoja anakwenda kwake eh. Falamma iftaraqa, zama walipofarikiana, sara ma kulli wahidin minhuma wahidun, katika maana wametoka na mikono yao yote hivi, taa mbili kwenye mikono yao pamoja. Sasa ilipokuwa wamefarikiana, kila mmoja akawa na taa yake. Sasa falamma iftaraqa, zama walipofarikiana, swara ma kulli wahidin, sasa ikawa pamoja kila mmoja minhuma, katika wawili wale, ikawa nini? Wahidun, ana misbahu moja akashika, sawa. Hata ata ahlahu, mpaka kila mmoja akienda kwa watu wake nyumbani, kama kwa mkewe, kila mmoja anakwenda na taa yake mkono. Bwana mbona kuja na taa? Mfahamu eh? Ndio miujiza ya Mtume sallam na ni karama zao kwa bwana hao. Rawahu al-Bukhari, hadithi kaipokea Imam Bukhari. Falamma iftaraka, zama alipofarikiana, ay dhahaba kullu min tariqi, kila mmoja akaenda katika njia yake, kullu min tariqi, wanfarada an sahibi, na kupwekeka na kuwa peke yake, kaachana na mwenziwe. Swara ma kulli wahidi, sasa ile taa zile imekuwa ma kulli wahidi, imekuwa na kila mmoja minhuma, katika wale wawili, wahidu ana taa yake moja. Hata ata ahla, mpaka mtu akamwendea, kila mmoja akamwendea mkewe nyumbani kwake. Rawahu al-Bukhari fi manaqib, katika manaqib, min turuqin farawahu min tariqi Imam an Qatada an Anas wa min tariqi Hammad an Thabit an Anas wa min tariqi Ma'mari an Thabit an Anas, zote njia. Wa fi baadhi, na katika baadhi ya hizo turuq, wa hiya at-tariqu al-akhira, ni njia mwisho, anna rajulaini, kwamba hawa jamaa watu wawili hawa, Usaid ibn Hudayr, mmoja anaitwa Usaid ibn Hudayr na mwingine wa Abbad ibn Bishr, mwingine anaitwa Abbad ibn Bishr radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awawie radhi wote wawili mabwana hao. Tayib. Fawaidu alhadith, faida ya hadithi, faida za hadithi. Fi ndani hadithi fadilatun dhahiratun, kuna fadhila za kuwa wazi kabisa, wa karamatun bahira, na karama ambayo yenye kushinda, li Usaid ibn Hudayr, ya jamaa Usaid ibn Hudayr, wa Abbad ibn Bishr radhiallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awawie radhi bwana hawa. Wa fi ndani hadithi anna ala qadri tadhhiyati fi sabilillahi ta'ala takunu al-karama. Wa fi ndani hadithi anna ala qadri tadhhiya fi sabilillahi ta'ala, kwa kiasi cha kuweka wazi kiasi cha kuweka wazi katika njia ya Mwenyezi Mungu, takunu karama. Sijui vipi kumekusudiwa vipi hapa. Wa fi ndani hadithi anna ala qadri tadhhiyati, kwa kiasi cha kuweka wazi fi sabilillah, mtu kujifungua, sijui kukusudia nini. Takunu karama, huwa karama, sijafahamu. Wallahu ta'ala alam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Naona tukomee hapa kwa sababu kuna shughuli, alafu hii hadithi inakuja hii ndefu, mfahamiana ndefu itatuchukua, na leo kuna shughuli, kuna khitma hapa. Yule mama aliozikwa juzi, mama wa watu wetu. Kwa hivyo bora tukomee hapa, tutakuja kuondokea darasa ijayo kwenye hadithi hii. Hadithi hii ndefu hii. Hadithi hii ndefu. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.